Tuanze na taarifa ya kwanza kuu ambapo basi kongamano la siku 4 la mawaziri, makatibu na washauri wa rais kuhusu masuala mbalimbali ya serikali limeanza rasmi hii leo katika hoteli moja Nanyuki, kaunti ya Laikipia. Rais William Ruto, naibu wake Rigathi Gachagua na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi wanatarajiwa kuongoza kongamano hilo la siku 4 ambalo litakamilika Jumapili, madhumuni yake yakiwa basi ni kupanga mikakati na ratiba ya serikali mwaka huu wa 2023. Viongozi na maafisa hao wakuu wa serikali tayari wamewasili katika hoteli hiyo ya Mount Kenya Safari Club mjini Nanyuki kwa siku ya kwanza, ambako mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei alifungua rasmi kongamano hilo kwa hotuba. Pamoja na masuala mengine, maafisa hao wakuu serikalini pia watazungumzia suala la gharama ya juu ya maisha na uchumi wa ujumla. Hii basi ikiwa mara ya kwanza viongozi hao wote kukongamana pamoja baada ya kuteuliwa mwishoni mwa mwaka jana.
We all play a crucial role in securing the implementation of the Kenya Kwanza's plan, as will be captured through the medium-term plan of 2023-2027. This is the essence of delivering as one. The success of these first 5 years will depend on how we collectively confront the constraints we are likely to face. We will also be required to synergize as we pursue and compete for limited resources, with innovation and well-informed investment being key solutions. As you will note from the program, it is 3 days of back-to-back sessions. With the people of Kenya holding high expectations, we are called upon to deliver now, and therefore the sense of urgency is palpable. I look forward to the deliberations and outcomes of this retreat, and in particular, the development of an innovative work plan to drive our vision to fruition.